Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddini, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumekutana leo katika kufahamishana baadhi ya mambo yanayohusiana na dini yetu ya Kiislamu, na mtakumbuka ikiwa kumbukumbu zenu ziko vizuri, tuliweka kikao kwa ajili ya kurekebisha maneno aliyozungumza Shekhe Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam aliposema kwamba neno haleluya wanalolitumia Wakristo maana yake ni la ilaha illa Allah.
Ikawa wanafanya ibada zao haleluya, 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 kwa maana halilu halilu la ilaha illa Allah. Usipate tabu, haleluya haleluya ndio la ilaha illa Allah. Halilu halilu, semeni la ilaha illa Allah, Mungu mmoja.
Tukalipinga hili na tukalikosoa na tukamtaka afanye moja katika mawili: ima aje athibitishe kwamba haleluya maana yake kweli ni la ilaha illa Allah kimaandiko, au aje atubie kwa kosa hili kubwa alilofanya la kusababisha dini ya Kiislamu kudharaulika na kuonekana kwamba haina mipaka katika sheria zake na hukumu zake, na kwamba kuwafanya Wakristo, kutaka kulazimisha kuwafanya Wakristo kama ndugu zetu, tuna ukaribu nao mpaka la ilaha illa Allah na wao pia wanayo. Hili jambo ndugu zangu ni zito. Sasa tulipoweka kikao kile, tukaletewa watu kuja kumtetea Sheikh Al-Hadi. Watu wale walipokuja wakaja na makosa yao, sisi tukayakosoa makosa yale kwa mara ya kwanza. Wakarudi tena kwa mara ya pili kuja kujibabadua, na yoyote atakayeangalia video hiyo imejaa ushabiki ndani yake, imejaa shangwe, hakadha hakadha, imejaa hivyo. Haya ni mambo ya kielimu na hivi ni vikao vya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, haiko hivyo wanavyofikiria wao. Kwa hivyo wamerudi tena kwa mara ya pili kuja kulazimisha kwamba sisi tumekosea, wao hawakukosea. Lazima tubainishe katika kila nukta ambayo ndani yake imefanyiwa talbisi na watu hawa. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika mazungumzo ambayo wameyazungumza hawa watu, walianza kurudia tena kummwagia masifa Bwana Al-Hadi. Wanatafuta kitu kama wanatafuta cheo fulani hivi, nafasi kupitia Al-Hadi. Walifika kusema kwamba eti sisi tumesema kwamba aje Sheikh Al-Hadi mwenyewe, asitutumie watu kuja kujibu hoja hizi. Wakafika kusema kwamba Sheikh Al-Hadi hana muda wa kujibizana na nyie. Sheikh Al-Hadi ni mtu mkubwa. Sheikh Al-Hadi ni sawa na upanga, huwezi kunoa upanga kwa ajili ya kwenda kuua mbu.
Baya zaidi, mwishoni katika jambo la tatu akawa sasa baada ya mzunguko wake wote akanasema anamtaka mwenyewe shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Al-Hadi Musa Salim An-Naqshbandi, eti yeye ndiyo aje, yeye mwenye aje ajibu masala haya.
Kwa nini kakimbia kuja mwenyewe kuzungumza maneno haya mpaka akakutumeni nyie?
Mimi hapa kidogo nimecheka na nitaendelea kucheka. Sheikh Yussuf Diwani naye mwalimu wangu mwamba wa miambani Sheikh Sabasi Al-Kubra alinifundisha maneno ya hikma, akaniambia siku moja kwamba ukinoa upanga kwa ajili ya kwenda kuulia mbu wewe utachekesha.
Utakuwa unachekesha sahihi.
Shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, yani aache shughuli zake eti aende akamjibu huyu, sawa sawa na kunoa upanga kwa ajili ya kwenda kulia mbu.
Ndugu zangu wa Kiislamu, sisi tuna kumbukumbu vizuri. Sheikh Al-Hadi huyu ndiyo Sheikh Al-Hadi yule yule aliyekusanya waandishi wa habari na kupoteza muda wake kwa ajili ya kumjibu mwanamke anaitwa Mange Kimambi, mwanamke ambaye anapiga picha za uchi, mwanamke ambaye anafahamika katika mitandao juu ya ushaghala baghala wake alivyo. Al-Hadi alichukua muda wake kumjibu huyu. Leo tunaambiwa hana muda wa kutujibu katika kadhia ambayo imefungamana na haki ya Allah, imefungamana na shahadatu an la ilaha illa Allah, kushuhudia kwamba hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndugu zangu wa Kiislamu muliweke akilini vizuri. Ni Al-Hadi yupi aliyekuwa na muda wa kumjibu mwanamke yule anayepiga picha za uchi, na Al-Hadi yupi ambaye leo tunaambiwa hana muda wa kuja kujibu kesi hii? Akili kichwani mwako ndugu yangu Muislamu, hana muda au hawezi kuja kuijibu hoja hii? Hilo jambo tunaliacha vile vile. Lakini katika kulizungumza hili, Ikatumika msemo wa Kiarabu ambao una makosa ndani yake. Ndugu yangu Muislamu, na kuletea haya wewe kwa sababu pengine wewe ni mwanafunzi, usije ukabeba ibara za kimakosa. Imezungumzwa ibara hapa, la tastallu saifaka litaktula albauda, usinoe upanga wako kwa ajili ya kumuua mbu.
Mimi nikwambie, ametoka kusema hapa ndugu yangu Sheikh Yusuf na Makate, la tastallu saifaka kay taktula albauda, siku zote usije ukanoa upanga eti unayepambana naye ni mbu. Yani Sheikh wa mkoa aje aongee na huyu kwa mustawa gani alikuwa nao, aje aongee na mtu wa namna hii?
Muislamu, na kuomba uelewe kwamba hii ni ibara imesomwa kimakosa. Hata kama aliyesoma anasifiwa kuwa yeye ndo Ibn Taymiyyah, anasifiwa kuwa yeye ni doktor, anasifiwa kuwa yeye ni gogo na ni al-allama, anasifiwa kuwa yeye ni muhtaram, anasifiwa yeye kuwa ni muadham.
Kama kawaida yangu hapa studio ninaye Gogol Bahari Ibn Taymiyyah, Dr. Al-Alama Mukhtar Muadham Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali. Mimi napenda kumwita mwalimu wa walimu kwa sababu ni mwalimu wangu. Sheikh,
ibara hii imesomwa kimakosa na usawabu kusomwa ni hivi: la tastalla saifaka litaktula al-ba'udha. Hapa kwenye lam mzungumzaji ambaye ni Yussuf Diwani aliweka dhamma, la tastallu.
Nikwambie, ametoka kusema hapa ndugu yangu Sheikh Yusuf na Makate, la tastallu saifaka kay taktula albauda.
Na ibara hii inasomwa la tastalla. Kwa nini inasomwa la tastalla? Kwa sababu la inaitwa la nahia katika lugha ya Kiarabu na ina hukumu zake endapo mbele yake itakuja fi'lun mudhari. Fi'l mudhari inapokuja mbele ya la nahia huwa inakuwa ni fi'lun mudhari'un majzum, ni fi'l mudhari ambayo inatiwa jazmi, na fi'l mudhari sahihi alama ya jazmi yake ni sukun. Kwa hivyo fi'li hii ilitakiwa iwe hivi la tastal, hapa mwisho pawe na sukun, lakini hii fi'li ni fi'li ambayo inaitwa ni mudhaaf, ambayo ainuhu wa lamuhu min jinsin wahid, ile herufi ya kati na kati na herufi ya mwisho ni aina moja, pana lam mbili zimekaliana. Ndio maana unaona shadda juu ya lam, la tastal, pana shadda. Ukiona shadda maana yake pana herufi mbili. Hiyo lamu unaiona ndani yake kuna lamu nyingine. Kwa hivyo ile lamu iliyomo ndani ina sukun, na hii lamu iliyopo nje ikija ikipata sukun, hili neno litakuwa halitamkiki kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu, litakuwa lina thiqa, lina uzito. Kwa hivyo la tastal, kuna kitu hapa Waarabu hawakikubali. Kwa hivyo wakaeka kanuni idha iltaqa as-sakinani hudhifa ahaduhuma, zitakapokutana sakina mbili inaondoshwa mojawapo. Kwa maana hiyo ile sukuni iliyopo juu ya lamu ambayo imo ndani na hii sukuni ya jazmi iliyokuja kujitokeza kwenye hii lamu ya nje inabidi moja iondokwe. Ndio Waarabu wakasema tutaweka fatha, na ndio katika irabu inasemwa fi'lun mudhari'un majzumun bila nahiya wa alamatu jazmihi as-sukun wa hurrika bil fathi litakhallusi min iltiqa'i sakinain. Hii itatiwa fatha kwa ajili ya kuepuka kukutana kwa sakina mbili. Kwa hivyo hata kama anaizungumza asifiwa doktor, anasifiwa nani, hili ni kosa la kitoto. Hili jambo watu wanasomeshwa kwenye matni ya Aljurumia, kitabu cha mwanzo kabisa katika masala ya nahwu tulichosomeshwa, ndio kuna huko kwenye mambo ya la nahia yajizimu tajzimu almudhari' baadaha. Haya mambo ni mambo ya kitoto kabisa, watoto wa mwanzo kabisa ibtidaia wanaanza kusoma nahwu ndio wanasomeshwa mambo haya. Kwa hivyo tunataka ajirekebishe yeye na nyinyi Waislamu msimkabeba hili kosa. Haisomwi la tastallu, inasomwa la tastalla saifaka litaktula alba'udata.
Nikwambie, ametoka kusema hapa ndugu yangu Sheikh Yusuf na Makate, la tastallu saifaka kay taktula alba'udha.
Hilo ni jambo la kwanza. Lakini ndugu zangu wa Kiislamu, hatari ambayo nimeigundua katika mazungumzo ya Bwana Yussuf Diwani alipokuja kutaka kuonyesha kwamba hakukosea pale alipoisoma hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliposema umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu, yeye akasema hatta yushhidu. Tukamwambia kakosea, lakini katika kutaka kujitetea kwamba hakukosea akaongeza kosa kubwa zaidi pale alipokuja kusema nimefanya makusudi kuipindisha ile lugha iliyotumika, mimi nikaleta lugha hii.
Kwa sababu mimi najua hadithi ya Bwana Mtume inasomwa hata yashhadu. Kwa hiyo niliposema hata yushihidu, nimesema vile makusudi kwa kumtanguliza.
Hapa Sheikh Diwani, hata yushihidu.
Sahih.
Hebu irudie mara mbili.
Naam. Naam.
Inawezekana hajasikia vizuri huyu mpenzi.
Niliposema maneno haya hata yushihidu, yushihidu,
Hata
Hapa ndiyo pahala pa Muislamu kushika mikono kichwani, kwamba mtu ambaye watu wanategemea awafundishe kitu katika dini anadhihirisha mbele ya umma kafanya makusudi kupindisha maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume amesema yashhadu kwa wazni wa shahida yashhadu, yeye amesema yushihidu kwa wazni wa af'ala yuf'ilu. Haya ni maneno mawili tofauti na hizi ni wazni tofauti. Kwa hivyo huyu bwana akasema amepindisha makusudi. Na kutaka ndugu yangu Muislamu uelewe kwamba maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatoka kwa Allah. Allah ndiye anayesema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hatamki kwa matamanio ya nafsi yake isipokuwa ni wahyi aliyofunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika Mtume mwenyewe anasema innama utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu, kwa hakika mimi nimepewa Qur'ani na mfano wake. Yani sunna hizi ni mfano wa Qur'an, sunna sahihi za Mtume ni mfano wa Qur'an. Lakini pia Mtume swalla sallam anasema man kadhaba alayya mutaammida falyatabawa maq'adahu minan nar, anayenisingizia mimi uongo kwa makusudi, huyo ajiandalie makazi yake motoni. Na shekhe hapa anathibitisha mimi nimefanya makusudi, maana namsingizia Mtume uongo.
kwa sababu mimi najua hadithi ya Bwana Mtume inasomwa hata yashhadu. Kwa hiyo niliposema hata yushihidu, nimesema vile makusudi kwa kumtanguliza, kwa sababu mimi najua hadithi ya Bwana Mtume inasomwa hata yashhadu.
Hapa
Kwa hiyo niliposema hata yushihidu, nimesema vile makusudi kwa kumtanguliza.
Hapa Sheikh Diwani, hata yushihidu.
Sahih.
Hebu irudie mara mbili.
Naam. Naam.
Inawezekana hajasikia vizuri huyu mpenzi.
Niliposema maneno haya hata yushihidu, yushihidu,
Hata
Mtume hakusema yushihidu. Mtume anajua Kiarabu vizuri, haiwezekani Mtume kusema hata yushihidu, hicho kitu hakitokei. Mtume kasema hata yashhadu. Kwa hivyo hapa nataka watu wote muwe makini juu ya hii hatari aliyoisema huyu bwana kwamba amefanya makusudi kuyapindisha maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, Bwana Yussuf Diwani baadaye akasogea mbele katika kutaka kuonyesha kwamba hakukosea, bali sisi ndio tulikosea pale tuliposema ukisema yushhidu utakuwa umeleta wazni wa ashhada yushhidu, na ashhada yushhidu maanake ashhada ameshuhudisha, yushhidu anashuhudisha. Kwa hivyo hadithi itakuwa haileti maana. Hadithi maana yake nimeamrishwa nipigane na watu mpaka washuhudie, sio washuhudishe wengine. Kwa hivyo sisi tulipomwambia hivi akasema ashhada ukisema maana yake ni ameshuhudisha, hiyo ni maana ya makosa.
alafu akasema ikiwa af'ala yuf'ilu, tafsiri yake, sikiliza kituko kinachoanzia hapa. Tafsiri akasema ashhada ghairahu, amemshuhudisha, amemshuhudisha.
Ashhada yushhidu, amemshuhudisha mwingine.
Hii tafsiri kwanza sio sahihi, tunaweka kosa. Hii tafsiri kwanza sio sahihi, tunaweka kosa.
Sasa sisi nataka tumletee kwanza vitabu vya wanavyuoni, na kabla tujamletea nimekumbuka kwamba alisema kwamba kule kwenye Qur'ani tulipoitafsiri ile aya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ashhadahum ala anfusihim, Allah akawashuhudisha viumbe juu ya nafsi zao wenyewe. Alisema pale sisi tumetafsiri kimakosa, ni tafsiri ya ajabu, haijapata kutokea, bali Allah ndiyo amewashuhudia, yani Allah ndo amefanya kitendo cha kushuhudia.
Kwa nini tumesema yani, hii neno ashhada, mimi nasema tafsiri yake huyu bwana amekosea. Yani anataka kutengeneza maana, lakini hiyo maana aliyotaka kuitengeneza bado amekosea. Unaona kazi inapoanzia hapo. Ashhada yushhidu ishhadan, neno linapokuja katika suala la ashhada, maana yake ameshuhudia, ameshuhudia ghairahu, yani amemshuhudia, sio ameshuhudisha, amemshuhudia, amemshuhudia. Hii ndio tafsiri ya ashhada, sio ameshuhudisha.
Hapa ieleweke kwanza vizuri. Alafu akaja akasoma aya eti kutaka kuaminisha watu katika tafsiri zisizoeleweka, katika tafsiri zisizoeleweka, katika tafsiri zisizoeleweka, eti wa ashhadahum ala anfusihim, akatafsiri akawashuhudisha juu ya nafsi zao. Wewe unaona kuna vitu vya namna hiyo?
Bimaana ashhada ghairahu, amemshuhudisha mwingine, kama Allah tabaraka wa taala alivyosema wa ashhadahum ala anfusihim. Ashhadahum, Allah subhanahu wa ta'ala amewashuhudisha viumbe ala anfusihim, juu ya nafsi zao wenyewe, akawauliza alastu birabbikum, mimi si mola wenu.
Mungu anawashuhudisha watu juu ya nafsi zao, au wa ashhadahum, Allah subhanahu wa ta'ala akawashuhudia ala anfusihim, kutokana na nafsi zao. Yani yeye mwenyewe Allah akawashuhudia kutokana na nafsi zao.
Ukisoma kitabu cha tafsiri ya Kiswahili ya Sheikh Abdullah Saleh Farsi utaona kwamba Sheikh Abdullah Farsi amelitumia neno hili na kusema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewashuhudisha. Ukisoma katika aya ya 172 katika suratu Al-A'raf anasema, na kumbuka Mola wako alipowaleta katika wanadamu kutoka migongoni mwao kizazi chao. Kisha pahala ninapopataka upazingatie ndugu yangu Muislamu ni hapa nilipoweka rangi, anasema shekhe, na akawashuhudisha. Kwa hivyo neno lile lilotumika kwenye Qur'ani ashhada, maana yake akawashuhudisha. Hivi ndivyo tulivyofasiri sisi, ndio tafsiri hiyo tumeambiwa tafsiri ya makosa.
Katika tafsiri zisizoeleweka, katika tafsiri zisizoeleweka, Mungu anawashuhudisha watu juu ya nafsi zao, au wa ashhadahum, Allah subhanahu wa ta'ala akawashuhudia.
Kuwa makini ndugu yangu Muislamu. Lakini pia Barwani naye katika tafsiri yake ya Kiswahili, Muhsin al-Barwani naye anasema katika aya hiyo hiyo ya 172, na pale Mola wako mlezi alipowaleta katika wanadamu kutoka migongoni mwao kizazi chao, kisha akasema na akawashuhudisha. Kwa hivyo hawa waliofasiri Qur'ani kuitoa kwenye Kiarabu au walioifanyia tarjama kuitoa kwenye Kiarabu kuileta katika Kiswahili, wote wamewafikiana kwamba ashhada maana yake ni ameshuhudisha, wala maana yake siyo ameshuhudia.
Katika tafsiri zisizoeleweka, katika tafsiri zisizoeleweka, katika tafsiri zisizoeleweka.
Sasa tuje kwenye wanavyuoni wa Kiarabu ambao ni wanavyuoni wakubwa ulimwenguni, nao katika tafsiri zao wanafasiri vipi neno hili ashhada, ili tuone kwamba je, ni kweli tulikosea, ni tafsiri ya makosa au tulipatia, bali ndugu yetu Yussuf Diwani anataka kujibabadua ili aonekane ile hadithi hakuikosea. Ndugu zangu, ukisoma katika kitabu Aisaru Tafasir kilichoandikwa na Sheikh Abu Bakar al-Jazairi, kitabu hichi katika ukurasa wa 598 anaielezea hii aya. Hili ni tukio lililotokea huko kabla ya sisi kuja duniani. Anasema fa innaha hadithatun jadiratun bidhikri walihtimami, kwa hakika hili ni tukio ambalo linastahiki sana litajwe na lizingatiwe. Lima fiha min al-i'tibari, kwa sababu ndani yake kunapatikana mazingatio makubwa sana. Inna Allaha ta'ala, kwa hakika Allah mtukufu, akhraja, ametoa. Akhraja, udhibiti huu wazni akhraja ndo ule wazni tunaopiga nao kelele sasa hivi hapa. Akhraja, ametoa, ala wazni af'ala. Akhraja min sulbi adama dhurriyatahu, Allah subhanahu wa ta'ala ametoa katika mgongo wa Adam, ametoa kizazi chake kabla ya kuja duniani, akakitoa kwanza akakiweka hapo mbele. Fa antaqaha biqudratihi allati la yu'jizuha shay, Allah subhanahu wa ta'ala akavitamkisha vile viumbe kwa nguvu zake na uwezo wake ambao haushindwi na chochote. Fanataqat, vile viumbe vyote vikawa na uwezo wa kuzungumza, vikazungumza. Wa aqalatil khitaba, na vikawa vinafahamu yale mazungumzo wanayozungumzishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wastashahadaha fashahidat. Hapa ndio mahali shahidi ambapo nilitaka sote tupazingatie. Wastashahadaha, Allah akavitaka vishuhudie, yani akavishuhudisha vile viumbe. Fashahidat, viumbe vyenyewe vikashuhudia. Fashahidat, vikashuhudia. Ndugu zangu wa Kiislamu, huyu ni Abu Bakr al-Jazairi anasema ashhada bimaana Allah akawashuhudisha viumbe, fashahidat, viumbe vikashuhudia. Naomba sasa tuisome hii aya kisha tuone, je, maana ya kushuhudisha inakubali au haikubali? Allah anasema Wa idh akhadha rabbuka, nakumbuka alipotoa, alipochukua Mola wako, min bani Adam, kutoka kwa wana wa Adamu. Alichukua min dhuhurihim, kutoka kwenye migongo yao, dhurriyatahum, akavitoa vile vizazi vyao. Allah akaviweka mbele yake. Alipoviweka mbele yake, Allah subhanahu wa ta'ala asema wa ashhadahum ala anfusihim, Allah subhanahu wa ta'ala akavishuhudisha kwa nafsi zao wenyewe, akawashuhudisha. Nini maana yake? Allah akawaonyesha uwezo wake, namna alivyowaumba, vile walivyoumbwa, waone ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba anaweza kufanya kila kitu. Kisha Allah akawashuhudisha. Kushuhudisha maana yake anawataka watoe ushahidi. Allah akawaambia, alastu birabbikum, je, mimi siye Mola wenu? Hapa ndo panapotakiwa ushahidi, watoe ushahidi wenyewe. Qalu, viumbe wakasema bala, tunakubali. Bala ni harfu jawabin ambayo inakuja baada alistifhami almanfi. Huku nyuma kuna istifhamun manfi. Alastu birabbikum, bala, tunakubali. Shahidna, hapa ndo aya imemaliza kila kitu. Viumbe wenyewe wanasema shahidna, tumeshuhudia. Kwa hivyo Allah amewataka watoe ushahidi na viumbe wenyewe wanasema shahidna, tumeshuhudia. Aya ikamaliza kusema, Allah anawaambia viumbe, antaqulu yauma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin, na kutakeni leo mutoe ushahidi wenyewe ili musije mukasema siku ya kiyama kwamba hili tukio la leo hapa mumeghafilika nalo. Nyote viumbe mshakubali hapa mbele yangu kwamba mimi ndo nani? Mimi ndo Mola wenu. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, tafsiri ya kwamba ashhada kwa maana ya ameshuhudisha ni tafsiri iko sawa kwa mujibu wa vitabu vyote tulivyovitaja, haina makosa kabisa. Na nikupe faida ndugu yangu Muislamu kwamba neno hili ashhada lipo katika wazni wa af'ala. Wazni wa af'ala, wewe mwanafunzi unaposoma popote pale, hakikisha huu wazni wa kufanyisha. Kwa mfano dakhala, ameingia, lakini ikiongezeka hamza ukasema adkhala, maana yake ameingiza. Ukisema jalasa, amekaa, lakini ukiongeza hamza ajlasa, amekalisha. Kwa mfano imekuja katika hadithi ya Mtume SAW sallam annahu sallallahu alaihi wasallam utiya bisabiyin, Mtume aliletewa mtoto, lam yaakul at'am, mtoto huyu hakufikia katika umri wa kula chakula, yani lam yablugh ila sinni taqawut, bado hajafika katika umri wa kula chakula, mtoto mchanga wa kiume. Alipoletewa, hadithi inasema faajlasahu fi hijrihi, Mtume akamkalisha. Angalia, sio fajalasa akakaa, akamkalisha, bimaana yupo mfanyishaji na mfanyishwaji. Ndio maana tukasema ashhada, yupo mshuhudishaji na wanaoshuhudishwa. Kwa hivyo Mtume SAW salam akamkalisha yule mtoto katika nini? Katika paja lake. Fabala sabiyu ala thawbihi, yule mtoto wa kiume akakojoa katika nguo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, bado kosa limebakia pale pale kwa Yussuf Diwani alipobadilisha maana, aliposema yushihidu, ikiwa amekusudia ndo hatari zaidi, na kama amekosea pia ni hatari. Ukisema yushhidu, maana yake tunasubiri mafuulun bihi huko mbele. Wa yushhidu, yushhidu man, wamshuhudishe nani? Hawa wanatakiwa washuhudie wenyewe. Hili ni kosa ambalo halikwepeki kwa mujibu wa fani za kielimu. Ndugu zangu wa Kiislamu, ndugu Yussuf Diwani mwenyewe akaja akatamka maneno mbele akasema, hii fi'li ashhada, hii hamza unaiona hapa mwanzo, hii hamza imeongezwa. Imeongezwa kazi yake nini? Akasema maneno yake yako wazi, fazida fi awwalihi alhamzatu lilikhraji wat-ta'diya.
Ashhada aslu lkalima shahida, hadha fi'lu thulathi almujarrad, ndo nakupeleka shule saalifu kwa ujiti. Fazida fi awwalihi alhamzatu lilikhraji watta'diyah, fazida fi awwalihi alhamzatu lilikhraji watta'diyah.
Neno hili limeongezewa hamza, kazi yake hii hamza kutoa hii fi'li kuondoka pahala pamoja kwenda pahala pengine, lakini hiyo ndo inaitwa at-ta'diya, yani kukiuka. At-ta'diya katika sarf ni kukiuka fi'li kutoka kwa fa'il kwenda kwa mafuulun bihi. Kwa maana hii inaitwa fi'li mutaaddi, ni fi'li yenye kukiuka kwenda kwa mafuulun bihi. Haya maneno kayazungumza mwenyewe, na hapa ndipo unapokuja kushangaa sasa, ikiwa fi'li ni mutaaddi inalazimisha apatikane mafuulun bihi, kwa nini unakataa kusema kwamba Allah kawashuhudisha wale viumbe kisha baadaye viumbe wakashuhudia?
Na kwa nini hukukubali kwamba umekosea pale unaposema hata yushhidu, mpaka washuhudishe? Bimaana hii fiili inatoka hapa kwenye washuhudishaji na kwenda kwa wanaoshuhudishwa. Hapa hivi viwango vya kielimu, ndugu zangu wa Kiislamu, vinapelekwa vipi hivi viwango vya kielimu? Mwenyewe anasema fiili litaadia, fiili hii imekuja kwa ajili ya kukeuka hamza, kukiusha kutoka kwa fa'il kwenda kwa mafuulun bihi.
Fazida fi awwalihi alhamzatu lilikhraji watta'diyah.
Kila mwenye akili ayazingatie maelezo haya. Ndugu zangu wa Kiislamu, ndugu Yussuf Diwani alimaliza katika ukingo wa maelezo yake asema kwamba mimi sioni sababu ya kulumbana ni nini.
Mimi sioni hata sababu yake kulumbana katika haya ni nini. Wallahi sioni. Sioni kabisa.
Naam.
Yaani kutafuta malumbano tuionekane kwamba haleluya ndio la ilaha illa Allah au sio. Sasa maana yake ndio nini sasa? Yaani ukitazama unaona ndio nini sasa?
Sisi tunamwambia sababu, ndugu zangu wa Kiislamu, nataka nyote muelewe sababu ya kuendelea kuzungumza hili na kulijadili. Sababu kuu ni mbili. Sababu ya kwanza ni kutaka kukufahamisheni ndugu zangu wa Kiislamu ya kwamba hawa masufi ni watu ambao wanaichezea sana dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ima kwa kulinda maslahi yao ya kidunia au kutafuta vyeo na kutafuta masifa mbele za watu. Ndivyo walivyo watu hawa. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina, ili aangamie atakayeangamia baada ya watu kubainishiwa mambo, na apate uhai yule atakayepata uhai baada ya watu kubainishiwa mambo. Kwa hivyo sababu kubwa ya kuendeleza haya majibizano ya kielimu ni kutaka kuwabainishia watu hawa masufi ni nani. Na leo amekuja kujidhihirisha Yussuf Diwani bila ya haya, bila ya kuogopa, asema nimefanya makusudi kuipindisha ile hadithi imesema ya shahadu, mimi nasema yushhidu.
Kwa sababu mimi najua hadithi ya Bwana Mtume inasomwa hata ya shahadu. Kwa hiyo niliposema hata yushihidu nimesema vile makusudi kwa kumtanguliza.
Hapa
Sababu yoyote itakayokuwa, kupindisha maneno ya Mtume ni hatari. Kwa hivyo ikiwa shekhe huyu ndo anategemewa awafundishe watu dini, haogopi kuyapindisha maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, vipi leo ndugu yangu Muislamu uko tayari kumtegea sikio lako eti unapokea faida kwa mtu kama huyu ambaye tayari ashakwambia mimi napindisha kwa makusudi? Kwa hivyo ndo maana Muhammad ibn Sirin akasema inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, hakika hii elimu ni dini, basi angalieni kwa nani munaichukua dini yenu. Ndugu yangu Muislamu, kuwa makini na hawa masufi na hali zao ndo kama hivi tunavyozibainisha. Hiyo ni faida ya kwanza ya kuendelea kujibizana katika haya. Lakini faida ya pili, Mtume anasema unsur akhaka dhaliman au madhuluma, mnusuru ndugu yako ikiwa ni dhalim, ukimwona na dhulumu, au madhuluma, au ukimwona na dhulumiwa. Sisi tumemuona ndugu yetu Alhadi ni dhalimun linafsihi, anaidhulumu nafsi yake, amejiingiza katika jambo la hatari, alqaulu ala Allahi bila ilm, kuzungumza maneno yanayomhusu Allah subhanahu wa ta'ala pasi na elimu ni hatari kuliko jambo lolote unalolijua wewe katika ulimwengu huu. Umemzungumza Allah na dhati yake, majina yake na sifa zake na dini yake na sheria yake. Hii ni hatari. Kwa tulipomwona anajidhulumu nafsi yake, tumekuja kumnusuru. Kwa hivyo hivi kila tukienda kuweka hivi vikao, bado tunalazimisha tumpate Alhadi, ima athibitishe ukweli walioyasema, basi mjadala umekwisha, tutaelewa kama ndugu yetu kazungumza kitu ana elimu nacho. Kama hawezi, basi aje atubie mbele za Allah, na hapo tutakuwa tumechangia kumnusuru ndugu yetu Alhadi kwa kupitia vikao hivi mbalimbali. Lakini mwisho, ndugu zangu wa Kiislamu, na hapa ndio penye nukta muhimu, nukta na hoja tuliyojenga, tunataka kitabu ambacho kimethibitisha haleluya maana yake ni la ilaha illa Allah. Ndugu yetu Yussuf Diwani akaja na maelezo ya kusema kwamba ana kitabu yeye kipo nyumbani kwake, na alituahidi atatuonyesha hapa, lakini hakutuonyesha.
Mimi nina kitabu kinachoitwa Injilul Qadim kama duwina. Injilul Qadim kama duwina. Nenda kakisome kitabu hicho, nenda ukurasa wa 16 utayapata maneno haya ninayo kueleza. Na kama huna, mimi nitakiweka hichi kitabu hapa na kila mmoja atakiona katika mazingira kama haya.
Asema na kitabu nyumbani kwake kinaitwa Al-Injilul Qadimu kama duwina, yani Injili ya kale kama ilivyoandikwa. Hicho kitabu kina sema hivyo. Hii ni neno la Kiarabu, lakini maana yake Al-Injilul Qadimu kama duwina, Injili ya kale kama ilivyoandikwa. Sasa sisi tunamwambia kabla hujafika kwenye Al-Injilul Qadim, huko ni mbali huko, hicho ni kitu kipya umekileta katika hii video yako ya mara hii.
Tunarudi kwanza kwenye video ile ya mwanzo. Alisoma maelezo tukamwambia amekwenda kuyatoa katika Wikipedia, na maelezo yale ni mengine, na haya maelezo aliyosoma katika hicho kitabu anachojidai ni maelezo mengine. Maelezo yale yalikuwa anasema neno hili ni neno la Kiebrania lililoungana kutokana na maneno mawili. Neno la kwanza linaitwa sijui maana yake ismu rabbi.
Tunaposema haleluya ni nini? Ibaratun ibraniya muallafatun min kalimataini fi lughati libraniya.
Tayib.
Tunasema unaposema haleluya ni ibara iliyoambatana na maneno mawili, tena maneno hayo katika lugha ya Kiibrani. Alula, neno la kwanza katika hayo maneno ya tafsiri ya neno haleluya bilibraniya kwa lugha ya Kiarabu, maana yake ni nini? Sabihu arrab, msabihini Mola, msabihini Mwenyezi Mungu, msabihini Muumba katika hali za namna hiyo. Sabihu arrab, hii ni maana ya kwanza katika maana ya neno haleluya bilughati libraniya, kwa lugha ya Kiibrani.
Na maana ya pili ukasema kwa kinywa chako maana ya pili ni la ilaha illa Allah.
Lakini kadhalika vile vile maana ya pili ya neno haleluya bilughati librani, maana yake la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio sisi tukajenga hoja tukakwambia haya maneno umekwenda kuyatoa kwenye Wikipedia, hichi sio kitabu. Na kama hichi ni kitabu, lete kitabu kilosema maneno haya. Hicho ambacho wewe unakisoma si kitu chengine, ni hichi hichi kilichoandikwa kwenye Wikipedia. Na kama ni kitabu chengine tofauti na hii Wikipedia, tutajie hicho kitabu na sisi tukakitafute kilichoandikwa maneno hayo ambayo yanasema almaana thani, maana ya pili ni la ilaha illa Allah. Tutajie kitabu, ukurasa wa kitabu, mwandishi ni nani, na sisi tukasome. Kwa hivyo kama ulikuwa hukuelewa, leo tunajenga hoja tena. Twataka kwanza kitabu kilosema maneno haya ili ionekane kweli kwamba wewe hukwenda kwenye mtandao. Kisha tukisha kutoka hapo tunakuja kwenye hichi kitabu uliojidai unacho nyumbani, Al-Injilul Qadim. Tuonyeshe, usituambie kwa maneno matupu. Tuonyeshe kitabu ni hiki hapa, ukurasa ni huu hapa namba 19, maneno ni haya hapa, kama ambavyo sisi tumeonyesha. Kwani kuna tabu gani? Haya ni masala ya kielimu, tunafahamishana tu. Wewe tuonyeshe tu kitabu ni hiki, maelezo ni haya. Na sisi ndugu yangu Muislamu, narudia tena haya maneno, hatuna haja na kusema sijui maana yake haleluya ni nguvu, Mwenyezi Mungu ana nguvu, Mwenyezi Mungu mkubwa, Mwenyezi Mungu asifiwe. Hizo zote hizo hatuna haja nazo. Sisi hoja yetu hakusema hivyo Al-Hadi. Al-Hadi kasema maana yake haleluya, maana yake ni la ilaha illa Allah. Hapa ndo tumeanzisha mjadala sisi.
Ikawa wanafanya ibada zao haleluya, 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 kwa maana halilu halilu la ilaha illa Allah. Usipate tabu, haleluya haleluya ndio la ilaha illa Allah. Halilu halilu, semeni la ilaha illa Allah, Mungu mmoja.
Kwa hivyo hicho kitabu Al-Injilul Qadim tusizungushwe al-urfu, mazoea, desturi, lugha zimetofauti, huko kote tuna haja nako. Tuna haja na mstari mmoja tu, haleluya maana yake ni la ilaha illa Allah. Bas, hapa ndo tuna haja napo sisi. Kwa hivyo kwanza lete maneno yale ya mwanzo, hatuyawachi wala usifikiri tumeyasahau. Umesema kwa kinywa chako maana yake la ilaha illa Allah. Yalete yale kwanza kwenye kitabu, au tuambie kweli jamani, nimekwenda kwenye mtandao, basi ni hivyo tu. Na ukimaliza huko njoo kwenye hicho kitabu cha Al-Injilul Qadim, tuletee nacho, tuonyeshe hayo maelezo uliyosoma hayo, kisha tuonyeshe hapa, muona hapa, hapa ndo mahali shahidi, piga na mstari kabisa, au kama unaweza tia rangi kama sisi tunavyotia rangi kwenye vitabu vyetu, kukuonyesha kwamba maelezo ni haya hapa, kwamba anasema haleluya ni la ilaha illa Allah. Na nukta ya mwisho isisahaulike, alisema huyu bwana kwamba Nabii Isa alayhi salatu wassalam alikuwa akitumia neno haleluya kwa maana ya la ilaha illa Allah. Paulo akaja kubadilisha. Na hapa piga tena mstari, usipakwepe hapa, tuonyeshe andiko moja tu linalosema wakati wa Nabii Isa maana yake ilikuwa ni la ilaha illa Allah, hakuna mola anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Usituonyeshe ilikuwa Mungu mkubwa, Mungu asifiwe, Mungu, hizo hatuna haja nazo. Tuna haja na maneno ya Al-Hadi, haleluya ni la ilaha illa Allah.
Kisha tuonyeshe andiko jingine linasema Paulo akabadilisha. Hapo usikwepe hapa, tunataka andiko, sio maneno kutoka kwenye kichwa cha mtu wala kwenye kinywa cha mtu. Hata kuongea hata sisi tunaweza vile vile, lakini maandiko. Tutakuja kukutana tena katika maelezo mengine ambayo inshallah yatafuatia huko mbele. Wa jazakumullahu khaira.